Mheshimiwa Spika, kutokana na muda niombe taarifa yote ya kamati ingie kwenye kumbukumbu za Bunge. Taarifa ya kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kuhusu maoni ya kamati kuhusu ushahidi wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kuthibitisha tuhuma dhidi ya Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mbunge kusema uongo bungeni na kulipotosha bunge, na tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kudharau mamlaka ya Spika, Bunge na mwenendo wa shughuli za Bunge. Utangulizi. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa fasili ya 4 kifungu kidogo cha pili na cha tatu ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, naomba kuwasilisha mbele ya bunge lako tukufu taarifa ya kamati kuhusu A. Maoni ya kamati kuhusu ushahidi wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kusema uongo bungeni na kulipotosha bunge. B. Uchunguzi wa kamati kuhusu tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kukushukuru wewe binafsi kwa weledi, busara na hekima unazozitumia katika kuliongoza bunge letu kwa ufanisi mkubwa. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenyeviti wote wa bunge letu kwa miongozo na maelekezo wanayowapa kamati yangu katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Spika, mnamo tarehe 18 Juni 2024, kwa mamlaka ulionayo chini ya kanuni ya 84 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 na fasili ya 4 kifungu kidogo cha kwanza A na B ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, ulielekeza kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kutoa maoni na kutoa ushauri kuhusu masuala yaliyotajwa hapo juu. Hadidu za rejea zilielekeza: A. Kutafakari jambo lililofanywa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina na kutoa maoni na mapendekezo ya nini kifanywe na Bunge. B. Kufanyia kazi ushahidi uliowasilishwa kwa Mheshimiwa Spika na kutoa maoni iwapo ushahidi huo unathibitisha tuhuma kwamba Waziri wa Kilimo amesema uongo bungeni na nini kifanywe na Bunge. C. Kuwasilisha taarifa kwa Spika Jumatatu tarehe 24 Juni 2024. Chimbuko la shauri. Mheshimiwa Spika, tarehe 4 Juni 2024 katika kikao cha 40 cha mkutano wa 15 wa Bunge, wakati wa mjadala wa hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha 2024-2025, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mbunge, pamoja na mambo mengine, alichangia kuhusu upungufu wa sukari nchini, yaani gap sugar, kwamba kampuni na viwanda vya sukari nchini vilivyopewa dhamana na serikali ya kuhakikisha kunakuwa na sukari ya kutosha nchini vimeshindwa kutekeleza wajibu huo kwa kushindwa kuagiza na kusambaza sukari kutoka nje ya nchi kama ilivyotakiwa. Mheshimiwa Spika, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alieleza kuwa hali hiyo imesababisha kuendelea kuwepo kwa tatizo la uhaba wa sukari nchini. Aidha, Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alieleza kuwa jambo hilo lilichangia bei ya sukari nchini kupanda hadi kufikia shilingi 10,000 kwa kilo moja. Miezi michache iliyopita, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alieleza kuwa kutokana na hali hiyo serikali imechukua hatua mbalimbali kuhakikisha sukari ya kutosha inakuwepo nchini.
Miongoni mwa hatua hizo ni kuipa idhini wakala wa hifadhi ya chakula NFRA kuingiza sukari nchini, kutoa vibali kwa makampuni ili kuagiza sukari na kusamehe kodi na ushuru kwa sukari itakayoingizwa kutoka nje ya nchi na makampuni na viwanda vya sukari. Maelezo hayo yapo kwenye kumbukumbu rasmi za Bunge za tarehe 4 Juni 2024 zinazonukuu Mheshimiwa Hussein Bashe akisema yafuatayo. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe elimu ndogo. Gap Sugar huwa tunaitoa kwa ajili ya window ya mwezi Machi, Aprili na Mei, miezi mitatu, kutokana na mvua ya El Nino. Baada ya TMA kutoa utabiri wa hali ya hewa, tuliyapatia makampuni na viwanda walete tani 50,000 mpaka mwezi Februari. Walikuwa hawajaleta hata kilo moja ya sukari, na walipoingiza walifungia kwenye magodauni yao. Mwaka jana tulivyowapa vibali vya kuingiza na mpango mkakati ukiongozwa na TSPA, Tanzania Sugar Association, ambaye mwenyekiti wa taasisi hiyo ni owner wa Mtibwa na Kagera Sugar. Tumekaa Disemba hakuna kilo moja iliingia, Januari hakuna kilo moja iliingia. Mwisho wa Januari wameingiza tani 250, wakati wakifahamu sugar na buffer stock ya mwaka wa nyuma wa uzalishaji hawakuingiza hata kilo moja. Kwa hiyo taifa lilikuwa halina sukari. Tumewapa bei elekezi shilingi 2300 na 2500, waliuzia distributors kwa shilingi 2800 na 3000, na sukari walioingiza bandarini tuliowapa VAT exemption, hata wao tumewapa VAT exemption, wameingiza bandarini, wanaenda kuiuza mfuko wa kilo 50 Dar es Salaam shilingi 150,000 mpaka 160,000. Mlaji wa Nzega ale kwa shilingi ngapi? Mheshimiwa Spika, wakati Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe akizungumza, Mheshimiwa Luhaga Mpina mbunge alipata nafasi ya kutoa taarifa kuhusu mchango huo. Taarifa ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ilieleza kuwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alikuwa analidanganya na kulipotosha bunge kwa sababu maelezo hayo hayana ukweli wowote na alikiuka sheria katika zoezi la kutoa vibali vya kuingiza sukari na kwa kusamehe kodi ya serikali. Kwa mujibu wa kumbukumbu rasmi za bunge za tarehe 4 Juni 2024, Mheshimiwa Luhaga Mpina mbunge alinukuliwa akisema yafuatayo. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa zipo taarifa za wazi kwamba waziri hata hao waliosema kwamba aliwapa kibali cha kuingiza sukari hakutangaza tenda yoyote na haijulikani aliwapataje, lakini nyaraka zote zipo, na kuwa kuingiza sukari zaidi ya Gap Sugar ni makosa kisheria, na kwa kuwa pia kuwaruhusu watu ambao hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria tulionayo sasa ya sukari ni makosa kisheria. Uagizaji wa Gap Sugar huwa unakuwa established na ile timu ya bodi ya sukari ambayo inafanya na inawajulisha na wadau. Sasa waziri anasema kwamba ametoa kibali cha tani 410,000 kama Gap Sugar. Mpaka sasa hivi taarifa zilizopo katika hiyo tani 410,000 zimeshaingia tani 220,000. Huu ni mwezi wa sita. Gap Sugar ambayo imekuwa established na hiyo timu ya ushauri ya bodi ya sukari ni tani 120,000, sio tani 410,000. Na nchi yetu haijawahi kuwa na importation ya namna hiyo, hata kama uzalishaji huo anaousema yeye. Mheshimiwa Spika, baada ya taarifa hiyo, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina Mbunge ulitoa ufafanuzi kuhusiana na masharti ya kanuni ya 70 kifungu kidogo cha kwanza, cha pili na cha tatu ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023 inayosimamia suala la mbunge kutosema uongo bungeni. Kanuni inamtaka mbunge yeyote anayetoa tuhuma kwamba mbunge mwingine amesema uongo bungeni hutakiwa kuwasilisha ushahidi ili kuthibitisha uongo huo. Hivyo kwa kutumia kanuni hiyo ulielekeza Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina awasilishe ushahidi kuthibitisha tuhuma kwamba Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe amelidanganya Bunge tarehe 14 Juni 2024. Mheshimiwa Spika, tarehe 14 Juni 2024 Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina aliwasilisha ofisi ya Bunge barua yenye nyaraka za ushahidi kama ulivyoelekeza. Hata hivyo, kabla Bunge halijachukua hatua yeyote na kujiridhisha kuhusu ushahidi huo, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina aliitisha mkutano wa waandishi wa habari ambao aliutumia kueleza na kufafanua maudhui ya ushahidi aliyowasilisha kwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa mamlaka ulionayo chini ya kanuni ya 4 ya nyongeza ya 8 ya kanuni ya 84 ya kanuni za kudumu za Bunge, ulielekeza Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge itoe maoni kuhusu ushahidi uliowasilishwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina na kufanya uchunguzi wa kitendo cha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuitisha mkutano wa vyombo vya habari na kuzungumzia ushahidi aliowasilisha kwa Spika. Aidha, ulielekeza kamati kutoa mapendekezo kwa Bunge kuhusu hatua za kuchukua. Kamati ilielekezwa kukamilisha taarifa ya kamati ifikapo Jumatatu tarehe 24 Juni 2024. Uchunguzi wa kamati. Maoni ya kamati kuhusu ushahidi wa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuthibitisha tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kusema uongo bungeni na kulipotosha Bunge. Mheshimiwa Spika, katika uchunguzi wa suala hili, kamati iliwaita mashahidi ambao ni Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Mashahidi hao waliitwa kwa samasi zilizowataka kufika kwenye kamati kutoa ushahidi na kuwasilisha nyaraka. Mashahidi walitii wito wa kamati na walitoa ushirikiano kwa kutoa ushahidi uliosaidia kamati kupata maoni kuhusu uchunguzi uliokuwa umefanywa na kamati. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchunguzi wake kuhusu taarifa iliyotolewa bungeni kumlalamikia Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwamba alisema uongo bungeni. Kamati ilizingatia maelezo yaliyotolewa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na yaliyotolewa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina pamoja na vielelezo vyote walivyoviwasilisha mbele ya kamati. Mheshimiwa Spika, uchunguzi wa kamati ulijikita katika taarifa kuhusu uongo uliosemwa bungeni tarehe 14 Juni 2024 iliyotolewa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuhusu maelezo yaliyotolewa na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kwa kufanya rejea ya Hansard. Mheshimiwa Spika, baada ya uchambuzi wa hoja zote zilizowasilishwa na pande zote mbili, uchambuzi na maoni ya kamati ni kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alisema kuwa waziri alidanganya bunge kwa kusema mwaka jana nchi hii ilikuwa na gepu ya tani 60,000. Tulimpa Kagera Sugar, tulimpa Mtibwa, tulimpa Bagamoyo, tulimpa TPC. Hakuna aliyeingiza hata kilo moja. Alidai kuwa viwanda viliingiza sukari kwa mwaka huo. Waziri alieleza kamati kuwa kweli viwanda alivyovitaja havikuingiza hata kilo moja. Alifafanua kuwa walioingiza sukari Ni kiwanda cha Kilombero na kampuni nyingine ambayo si mzalishaji. Hivyo maelezo ya waziri yalikuwa ya ukweli kama ambavyo alivyoeleza. Mheshimiwa Spika, kwenye jambo hili ni kwamba ukichukua Hansard alafu ukasoma yale maneno ya Mheshimiwa Bashe utagundua alitaja viwanda specific ambavyo ndivyo vilikuwa havijaingiza sukari. Kwa maana hiyo ieleweke kwamba viwanda ambavyo havikuingiza sukari ni vile viwanda alivyovitaja kwenye Hansard. Aidha, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alieleza kuwa waziri alidanganya kwa kusema sugar gap kwa mwaka 2022 2023 ilikuwa tani 60,000. Alitoa ushahidi kuwa bodi ya sukari ilieleza kuwa sugar gap ni tani 30,000. Waziri katika utetezi wake alileta ushahidi wa muktasari wa kikao cha waziri na wadau wa sukari na cha tarehe 13 Februari 2023 ambacho kiliidhinisha gap sugar ya tani 30,000 na buffer stock ya tani 30,000, hivyo kufanya jumla ya upungufu wa tani 60,000 za sukari. Kamati baada ya kupitia maelezo hayo imejiridhisha kuwa maelezo na vielelezo vya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina yalikuwa sahihi kwa upande wa sugar gap na maelezo ya Mheshimiwa Waziri hayakulipotosha Bunge kwa kuwa aliongelea gap sugar pamoja na buffer stock. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alimtuhumu Mheshimiwa Waziri kuwa amelidanganya Bunge kwa kusema wamebadili kanuni za National Food Reserve Agency kuruhusu NFRA kuwa na mandate ya kuingiza sukari wakati hakuna tangazo la serikali, yani GN, iliyotangazwa kupitia kuipa NFRA mandate ya kuingiza sukari. Waziri alieleza kamati kuwa walitumia sheria ya usalama wa chakula sura ya 249 kukabiliana na uhaba wakati wa dharura kupitia NFRA. Alisema kuwa wameanza mchakato wa kubadilisha sheria ili NFRA waruhusiwe kuagiza, kuhifadhi na kusambaza sukari hata kwa kipindi kisicho cha dharura, na mchakato huo ulianza kwa kutoa tangazo serikalini namba 225B la tarehe 1 Aprili 2024. Mheshimiwa Spika, kamati ilipitia kifungu cha 14 cha sheria ya tasnia ya sukari kuhusu wanaoruhusiwa kuingiza sukari na kupitia kifungu cha 15 cha sheria ya usalama wa chakula ya mwaka 1991 na kubaini kuwa wakati wa dharura kama ilivyojitokeza sheria ya usalama wa chakula inakuwa na nguvu zaidi kuliko sheria ya tasnia ya sukari. Kamati ilipata nafasi ya kujiridhisha kuhusu uwepo wa GN namba 225B ya tarehe 1 Aprili 2024 na kupitia muswada wa sheria ya fedha iliona mapendekezo ya marekebisho yaliyoelezwa na waziri kupitia Hansard na maelezo ya waziri. Kamati ilikuwa na maoni kuwa hakuna uongo uliozungumzwa na kwamba hakuna ukiukwaji wa sheria uliofanywa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alimtuhumu waziri kwa kutoa vibali vya tani 410,000 kinyume na sugar gap iliyoidhinishwa ya tani 100,000. Waziri alieleza kuwa kamati ya ufundi ya bodi ya sukari Ilibaini upungufu ni tani 220,000 hadi Aprili 2024. Hata hivyo, kutokana na tathmini iliyofanywa na wizara ilibainika kuwa uzalishaji uliathirika kutokana na El Nino na kutokana na uhaba uliokithiri kwa miezi ya Januari na Februari 2024, nchi ilihitaji kuwa na uhakika wa sukari kwa ziada, yani buffer stock, hivyo kuidhinisha makisio ya gap sugar ya tani 410,000. Waziri alieleza kamati yetu kuwa vibali vilitolewa vya tani 220,000 pekee na kwamba mpaka sasa zimeingia tani 180,000. Tani zilizosalia bado hazijatolewa vibali na kwamba wataendelea kufuatilia mwenendo wa uzalishaji na upatikanaji wa sukari nchini kabla ya kuamua kutoa vibali vingine au kusitisha kabisa uagizaji wa mwaka 2023 2024 kama hali ya viwanda itaendelea kuwa vizuri. Mheshimiwa Spika, kamati imeridhika kuwa kiwango cha tani 100,000 alichokisema Mheshimiwa Luhaga Mpina ni makisio yaliyofanyika mwezi Disemba mwaka 2023. Kiwango hicho kikafanyiwa marekebisho mwezi Aprili 2024, ambapo kamati ilionyeshwa ililetewa muktasari wa kikao cha kamati ya ufundi kilichobainisha ongezeko la sugar gap kutoka tani 155,000 hadi tani 220,000, kiwango cha tani 410,000. Alizozisema waziri zilijumuisha mahitaji yaliyokadiriwa mwezi Aprili na tathmini iliyofanyika baadaye iliyobaini kuwa hadi Mei 2024 viwanda havikuwa vimeanza uzalishaji, hivyo mahitaji pamoja na buffer stock kufikia Disemba 2024 ni tani 410,000, hivyo kutoa idhini ya tani hizo. Kwa Mheshimiwa Spika, ifahamike hapa kilichotoka kwa serikali ni idhini, sio vibali. Idhini ya tani 410,000, lakini vibali vilivyotoka mpaka sasa ni 220,000 peke yake, na sukari iliyoingia ni hiyo tani 180,000. Mheshimiwa Spika, Luhaga Joelson Mpina alimtuhumu waziri kuwa hakuwaita wenye viwanda kukaa nao kuhusu suala la sukari. Waziri amesema kuwa hakukataa kukutana na wazalishaji isipokuwa aliwapa masharti ya kutangaza mawakala kwa kila mkoa na kufungua maghala kila mkoa kabla ya kukutana nao. Baada ya kamati kusikiliza ushahidi, iliridhia kuwa waziri hakukutana nao kwa kuwa hawakuwa wametekeleza masharti aliyokuwa amewapa Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina anamtuhumu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kwa kukiuka sheria wakati wa kutoa vibali kwa makampuni ambayo sio wazalishaji wa sukari bila kutangaza zabuni. Waziri alieleza kamati kuwa vibali vilivyotolewa wakati wa dharura. Waziri alieleza kamati kwamba vibali vilitolewa wakati wa dharura baada ya kufanya utafiti na kujiridhisha kuhusu uwezo wa kampuni hizo. Aidha, alieleza kuwa katika mazingira ya dharura na kwa kuzingatia kuwa fedha zinazotumika sio za umma, hakukuwa na ulazima wa kutumia sheria ya ununuzi.
Vile vile waziri aliwasilisha ushahidi wa leseni za biashara na nyaraka za usajili wa kampuni hizo zinazowaruhusu kufanya biashara ya sukari. Kamati ilijiridhisha kwamba utaratibu uliotumika ulikuwa ni wa hali ya dharura. Uchunguzi wa kamati kuhusu tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kupokea hadithi za rejea kuhusu kufanya uchunguzi wa tuhuma dhidi ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina tarehe 18 Juni 2024, ilikutana kujadili na hatimaye ikaamua Mheshimiwa Joelson Mpina apewe wito wa kufika mbele ya kamati ili aweze kujibu tuhuma zinazomkabili. Mheshimiwa Spika, wito huo ulimtaka Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina atoe maelezo ya kwa nini asichukuliwe hatua kwa kukiuka kifungu cha 26D E na kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G cha sheria ya kinga madaraka na hadhi za Bunge sura namba 296 pamoja na kanuni ya 84 kifungu kidogo kimoja J na K ambazo zinakataza kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge. Tarehe 19 Juni 2024, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alikabidhiwa hati ya wito huo na kufika mbele ya kamati. Mheshimiwa Spika, katika kushughulikia suala hili, ili kamati iweze kufanya uchunguzi wa kina wa tuhuma hizo, ilijielekeza kwenye hoja za uchunguzi issues zifuatazo. Moja, A. Je, ni kweli kwamba Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge aliitisha mkutano wa vyombo vya habari na kuzungumza kuhusu maudhui ya ushahidi aliyowasilisha bungeni kabla ya bunge halijaufanyia kazi na kukamilisha uchunguzi wake? B. Endapo hoja A itathibitika, je, kitendo cha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu ushahidi aliopeleka kwa Spika ni kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za kibunge? Na C, endapo hoja A na B ni kweli, je, ni hatua gani za kisheria zinazopaswa kuchukuliwa dhidi yake? Mheshimiwa Spika, katika uchunguzi wake kamati ilirejea sheria, kanuni za kudumu za Bunge, taarifa rasmi za Bunge na ushahidi wa picha ya video za mkutano wa waandishi wa habari na Mheshimiwa Luhaga Mpina. Rejea hizo ilikuwa ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, kumbukumbu rasmi za Bunge za tarehe 4 Juni 2024 na tarehe 18 Juni 2024. Ushahidi uliwasilishwa na Mheshimiwa Luhaga Mpina kwa Spika, mahojiano na nyaraka za ushahidi zilizowasilishwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alipokuwa mbele ya kamati, video ya tarehe 4 Juni 2024 iliyoonyesha majadiliano ya Bunge kuhusu mchango wa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe na video inayomuonesha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina akiongea na mkutano wa waandishi wa habari aliyouitisha. Mheshimiwa Spika, katika kujibu hoja ya kwamba je, ni kweli kwamba Mheshimiwa Joelson Mpina, Luhaga Joelson Mpina mbunge aliitisha mkutano wa vyombo vya habari na kuzungumza kuhusu maudhui ya ushahidi aliowasilisha bungeni kabla ya bunge halijaufanyia kazi na kukamilisha uchunguzi wake, kamati ilianza kuchunguza shauri hili kwa kuangalia picha za video za mkutano wa waandishi wa habari, habari ulioitishwa na Mheshimiwa Luhaga Mpina mbunge tarehe 14 Juni 2024. Sehemu ya maelezo ambayo kamati iliyaona na kuyasikia kutoka kwenye video hiyo yalieleza kuwa kufuatia maagizo ya kiti na lazimika kuandaa maelezo na kuwasilisha kwa Mheshimiwa Spika leo tarehe 14 Juni 2024 nikiwasilisha ushahidi wa vielelezo vya kuthibitisha uongo wa Waziri Bashe aliyousema bungeni tarehe 4 Juni 2024. Gap Sugar iliyoidhinishwa kwa msimu wa mwaka 2022-2023 ni tani 30,000 sio 60,000 kama alivyosema Waziri wa Kilimo. Rejea barua ya Bodi ya Sukari Tanzania yenye kumbukumbu namba SBT/DGO/2638 ya tarehe 29 Machi 2026 iliyoandikwa na mkurugenzi wa Bodi ya Sukari Profesa Bengesi kwenda kwa katibu mtendaji wa TCS SADC. Mheshimiwa Spika, baada ya kuangalia video na kuchambua nyaraka zilizowasilishwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kwa Spika, kamati ilimuita Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ili aweze kutoa utetezi wake. Mheshimiwa Spika, mara baada ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kufika mbele ya kamati, alitoa maelezo kuwa kamati haina mamlaka ya kusikiliza shauri kwa kuwa vifungu vilivyotajwa katika hati ya wito ambavyo ni 26 pamoja na kanuni ya 84 kifungu kidogo cha kwanza vinatofautiana na kifungu kilichotajwa katika taarifa ya Spika ya tarehe 18 Juni kifungu cha 29D na E. Kwa maoni yake Mheshimiwa mbunge alieleza kuwa kifungu hicho ndicho Spika alikusudia kukitumia kumshtaki. Mheshimiwa Spika, katika kupata jibu la hoja hii, kamati ilirejea sheria Hansard na nakala halisi ya taarifa ya Spika na kujiridhisha kuwa vifungu vilivyotumika katika hati ya wito aliyopewa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ni sahihi na ndivyo vinavyoipa mamlaka kamati kufanya uchunguzi wake. Vifungu vilivyotajwa katika hati ya wito ni kifungu cha 26D na E na kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G cha sheria ya kinga, madaraka na hadhi ya Bunge pamoja na kanuni ya 84 kifungu kidogo cha kwanza J na K ambavyo ni vifungu vinavyoeleza makosa anayotuhumiwa kuyafanya. Kifungu cha 26 kinaeleza any person who shows disrespect in speech or manner toward the speaker or does any other act of intentional disrespect to or with reference to the proceeding of the assembly or of a committee of the assembly or to any person presiding at such proceedings commits an offense. Kifungu cha 34 kinaeleza any person who publishes, save by the general or special leave of the assembly, any paper, report or other document prepared expressly for submission to the assembly before the same has been laid on the table of the assembly. Committees of offense and on conviction is liable to a fine not exceeding 500,000 shillings or to imprisonment for a term not exceeding 3 years or to both. Vifungu tajwa vinazuia vitendo vya dharau kwa spika na mwenendo wa shughuli za bunge. Baada ya kuchambua vifungu hivyo, kamati iliona kuwa hoja ya kwamba kamati haina mamlaka ya kusikiliza shauri dhidi yake ni hoja isiyo na nguvu kisheria. Kwa hali hiyo, kamati ilifikia uamuzi kuwa inayo mamlaka ya kufanya uchunguzi wa shauri linalomkabili Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Spika, Baada ya kujiridhisha kuhusu mamlaka ya kamati, kamati ilimtaka Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kutoa maelezo kuhusu tuhuma zinazomkabili. Katika maelezo yake, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alikiri kuwa aliitisha mkutano wa waandishi wa habari kuelezea umma kwamba ametekeleza maelekezo ya Spika kwa kupeleka ushahidi kwa Spika ili kuthibitisha tuhuma dhidi ya Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe kusema uongo bungeni. Mheshimiwa Spika, kamati ilipohoji ni kwa nini alivieleza vyombo vya habari ushauri aliyowasilisha kwa Spika, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alieleza kamati kuwa alichokiwasilisha kwa vyombo vya habari ni maelezo yake binafsi na sio vielelezo vya ushahidi alivyopeleka kwa Spika ambavyo kwa maoni yake ndiyo ushahidi. Katika kufafanua jambo hilo, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alieleza kwamba anayo haki kwa kama mbunge kuwafahamisha wananchi kuhusu namna anavyotekeleza maelekezo ya Spika, hivyo hakufanya kosa lolote. Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina aliendelea kueleza kwamba kanuni ya 70 kuhusu kuthibitisha tuhuma za uongo bungeni haina masharti yanayomzuia mbunge anayethibitisha tuhuma kuzungumza na vyombo vya habari. Mheshimiwa Joelson Mpina alitoa mfano wa wabunge wengine wanaothibitisha tuhuma za uongo ndani ya bunge ambao katika kufanya hivyo wanaoneshwa na vyombo vya habari na hakuna kanuni inayovunjwa. Mheshimiwa Spika, hakuna ubishi kuwa maelezo ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbele ya vyombo vya habari ndio ushahidi aliowasilisha kwa Spika. Utetezi wake kwamba maelezo yake hayakuwa sio ushahidi bali vielelezo alivyoambatisha kwenye maelezo yake hauna msingi kwa kuwa utetezi wake kwamba maelezo yake hayakuwa sio ushahidi bali vielelezo alivyoambatisha kwenye maelezo yake hauna msingi kwa kuwa maelezo na viambatisho Spika kwa mujibu muda mfupi baada ya kuwasilisha taarifa ya Spika bungeni, kamati iliona kuwa hakikuwa na nia njema na hakionyeshi heshima kwa mamlaka ya Spika. Aidha, utetezi kwamba kifungu cha 70 hakizuii mbunge anayetuhumu kuzungumza na vyombo vya habari haukubaliki. Vile vile kitendo alichokifanya ni tofauti na wabunge wanaokuwa bungeni na kupigwa picha wakichangia. Hii ni kwa sababu upo utofauti wa kimazingira. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 70 kifungu kidogo cha 4 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 inaweka masharti yanayomtaka mbunge aliyetoa tuhuma kwamba mbunge mwingine amesema uongo kuthibitisha tuhuma hizo maelezo ya shahidi kwamba ushahidi ni vielelezo hayana uzito kwa sababu nyaraka zinazopelekwa kwa Spika ikiwemo maudhui ya nyaraka alizoziwasilisha ndio ushahidi wenyewe na haukupaswa kuzungumzwa popote baada ya kufikishwa kwa Spika. Mheshimiwa Spika, barua ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina iliyowasilishwa kwa Spika yenye kumbukumbu namba MBKSS 2024/55 ya tarehe 14 Juni 2024 iliambatishwa maelezo na vielelezo viambatisho mbalimbali. Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina aliziita nyaraka hizo kuwa ni ushahidi kama inavyoonekana katika kichwa cha habari cha barua yake ambacho kinasomeka yahusu kuwasilisha ushahidi kuhusu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mbunge kusema uongo bungeni. Kwa hali hiyo, maelezo na viambatisho ni kitu kimoja kama barua yake inavyoonyesha, na huo ndio ushahidi aliouwasilisha kwa Spika. Katika hatua hiyo, kwa kuwa ushahidi huo ulikuwa mikononi mwa Spika, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina hakuruhusiwa kuuzungumzia. Mheshimiwa Spika, kwa msingi huo kamati imejiridhisha kuwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina alizungumza na vyombo vya habari kuhusu ushahidi aliowasilisha kwa Mheshimiwa Spika. Katika ushahidi huo haujafanyiwa kazi na Spika na Bunge kama ilivyoelekezwa na kanuni za Bunge. Mheshimiwa Spika, shahidi aliendelea kujitetea kuwa kifungu cha 26D na E na 34 kifungu kidogo cha kwanza G pamoja na kanuni ya 84 kifungu kidogo cha kwanza J na K ya kanuni za kudumu havihusiani na maelezo aliyoyatoa kwenye mkutano wa vyombo vya habari, kwa kuwa vifungu hivi havina mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mbunge na Spika. Shahidi aliendelea kufafanua kuwa maelezo yake kwa wanahabari yalilenga kuwapa taarifa wananchi kuhusu kazi anazozifanya na kuwafahamisha kuwa ametekeleza maelekezo ya Spika kwa kuwasilisha ushahidi huo. Mheshimiwa Spika, kamati inaona kuwa maelezo hayo ya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina hayana uzito wowote, bali ni uthibitisho kuwa aliongea na vyombo vya habari kuhusu ushahidi au mtu mwingine yeyote anao wajibu wa kuheshimu mamlaka, hadhi na heshima ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge. Mbunge kama sehemu ya Bunge na kiongozi wa umma analo jukumu kubwa zaidi la kuhakikisha kuwa kila afanyalo na kila analolisema linaakisi heshima na hadhi ambayo Bunge linastahili. Kwa hali hiyo, mbunge kwa nafasi yake kama kiongozi wa umma hatakiwi kuhusu jambo lililowasilishwa kwa Spika ambalo linasubiri kufanyiwa kazi na Bunge. Maoni ya kamati. Mpina kuzungumza na waandishi wa habari kuhusu ushahidi aliopeleka kwa Spika ni kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 26D cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Hadhi ya Bunge sura namba 296, The Parliamentary Immunities Power and Privilege Act Cap 296 kinakataza vitendo vya kumkosea heshima Spika kwa maneno au vitendo. Hali kadhalika kifungu cha 26E cha sheria hiyo kinazuia vitendo vya dharau kwa mwenendo wa shughuli za Bunge. Mheshimiwa Spika, kitendo cha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusu maudhui ya ushahidi wa nyaraka alizoziwasilisha kwa Spika muda mfupi baada ya kufikisha ushahidi huo bungeni ni kitendo cha ukosefu wa nidhamu kwa kutoheshimu mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge. Hivyo haikubaliki mbunge kuzungumza na vyombo vya habari kuhusu jambo alilolipeleka kwa Spika ili lifanyiwe kazi. Kitendo hicho cha mbunge ni dharau kwa mamlaka ya Spika na kuingilia mwenendo wa Bunge. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ameshashusha hadhi na heshima ya Bunge na kulidharau na kulidhalilisha mbele ya jamii, hivyo kukiuka masharti ya kifungu cha 26D na E cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Hadhi ya Bunge sura namba 296. Vile vile kitendo hicho ni utovu mkubwa wa nidhamu kwa mujibu wa kanuni ya 84 kifungu kidogo cha kwanza J na K ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Spika, vile vile kifungu cha 24 cha kifungu kidogo cha kwanza J G cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Hadhi ya Bunge sura 296 kinazuia kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni na kabla taarifa hizo kuwekwa mezani. Kitendo cha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuitisha mkutano wa waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi wa ushahidi aliopeleka kwa Spika ni kukiuka kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G Vya sheria ya kinga madaraka na hadhi ya Bunge sura 296 kinachokataza kusambaza kwa umma taarifa zinazofanyiwa kazi na Bunge pasipo kupata kibali cha Bunge. Mheshimiwa Spika, ushahidi uliopo, kitendo kilichofanywa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, masharti, sheria na kanuni za Bunge, kamati imemkuta na hatia Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kwa kosa la kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge. Kitendo hicho kinakatazwa na ni kinyume na kifungu cha 26D na E na 34 kifungu kidogo cha kwanza G cha sheria ya kinga madaraka na hadhi ya Bunge sura 296. Aidha, kitendo hicho ni utovu wa nidhamu, utovu mkubwa wa nidhamu kwa mujibu wa kanuni ya 84 kifungu kidogo cha kwanza J na K ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Spika, baada ya kujibu hoja hizo mbili za maswali, kamati ilijielekeza kwenye hoja ya mwisho kwamba je, ni hatua gani za kisheria anazopaswa kuchukuliwa dhidi yake Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Spika, katika kujibu hoja hii kamati ilizingatia sheria na kanuni pamoja na kutafakari kwa kina kuhusu ushahidi uliotolewa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kuhusu suala hili. Aidha, kamati ilizingatia maelezo yake kwamba yeye ni mbunge wa muda mrefu chini ya viongozi wengi wa bunge, kutowahi kufikishwa mbele ya kamati ya maadili na kuwa yeye ni mtiifu kwa viongozi na shughuli za bunge. Mheshimiwa Spika, kabla ya kufikia uamuzi, kamati ilitafakari utetezi wake na ilizingatia aina ya kosa lililofanyika, namna kosa hilo lilivyofanyika, lakini pia athari ya kitendo hicho kuhusu heshima na hadhi ya bunge na uongozi wa bunge. Vile vile kamati ilitilia maanani sifa na uzoefu anaopaswa kuwa nao mbunge katika kupima matendo yake na athari zinazoweza kujitokeza kupitia kauli na vitendo vyake pamoja na wajibu wake katika kuheshimu sheria na kanuni za bunge. Katika hili kamati iliona kuwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina akiwa mbunge wa kipindi kirefu anapaswa kuonyesha taswira njema ya uzingatiaji wa maadili, sheria na kanuni za bunge ili awe mfano bora kwa wabunge wengine. Hivyo kitendo cha kutoheshimu mamlaka ya spika ni jambo linaloshusha heshima ya bunge. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 33 cha sheria ya kinga madaraka na hadhi ya bunge sura namba 296 kinatoa mamlaka kwa bunge kupitia azimio kutoa adhabu kwa mtu ambaye amekiuka masharti ya kifungu cha 26 au sheria yoyote kuhusu kudharau mamlaka ya bunge. Adhabu iliyotamkwa na sheria ni ya kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya bunge kwa namna itakavyoamuliwa kwa mujibu wa sheria. Kifungu hicho kinaeleza na mimi ninanukuu. 33 kifungu kidogo cha kwanza: where any member commits any contempt of the assembly, whether specified in section 26 or otherwise, the assembly may by resolution either direct the speaker to reprimand such member or suspend him from the service of the assembly for such period as it may determine. Provided that such period shall not extend beyond the last day of the session next following that which the resolution was passed or of the session in which the resolution is passed, as the assembly may so determine.
Mheshimiwa Spika, kanuni ya 84 kifungu kidogo cha 3 ya kanuni za kudumu za Bunge zinaweka adhabu kwa vitendo vilivyofanywa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kama ifuatavyo. A, ikiwa kosa ni la kwanza, A, ikiwa kosa ni la kwanza, mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyopungua 10 na visivyozidi 5. B, visivyozidi 5. B, no, visivyozidi 15. Sorry. Narudia. Ikiwa kosa ni la kwanza, mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyopungua 10 na visivyozidi 15. B, ikiwa ni kosa lake la pili au zaidi, mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyopungua 15 au visivyozidi 20. Na che, kanuni ya 84 kifungu kidogo cha 4 inaweka masharti kwa bunge kuzingatia ushauri mwingine wowote utakaotolewa na kamati kuhusu adhabu anayostahili kupewa mbunge aliyekiuka masharti ya kanuni hii. Mheshimiwa Spika, huo ndio ulikuwa uchunguzi wa kamati kuhusu shauri la kuwasilisha nyaraka za ushahidi kwa Spika, na wakati huo huo kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusu maudhui ya ushahidi huo kabla haujafanyiwa kazi na Spika na Bunge kwa mujibu wa kanuni. Mheshimiwa Spika, kamati imejiridhisha kuwa kitendo alichokifanya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ni utovu mkubwa wa nidhamu kwa Bunge, na kwa sababu ya kudharau mamlaka ya Spika, kuingilia mwenendo wa shughuli za Bunge, na vile vile ni kitendo kinachofedhehesha, kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Hivyo kamati inaliomba Bunge litafakari shauri hili linalomhusu Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge, ushahidi uliopo, sheria na kanuni, na kuzingatia wakati wa kupitisha azimio la kutoa adhabu anayostahili kwa kosa alilolitenda. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, mwisho napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii kuwasilisha maoni ya kamati kwa niaba ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge, na napenda nitumie fursa hii kukupongeza kwa dhati kwa jinsi unavyoliongoza bunge hili ambalo ni chombo cha uwakilishi wa wananchi, kusimamia na kuishauri serikali ili kuhakikisha kuwa ustawi wa wananchi ndiyo kipaumbele cha kwanza. Mheshimiwa Spika, kipekee nawashukuru wajumbe wote wa kamati kwa kazi nzuri ya kujadili na kuchambua kwa umakini mkubwa shauri la utovu wa nidhamu kwa Bunge na Spika, kudharau mamlaka ya Spika, kuingilia mwenendo wa Bunge na kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Wajumbe hawa waliofanya kazi hii na walizingatia misingi ya haki bila kumwonea au kumpendelea mtu yoyote. Kwa heshima naomba kutokana na muda majina yao yaingie kwenye Hansard za Bunge. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru kwa dhati sana Katibu wa Bunge ndugu Nenelwa J. Mwihambi NDC kwa kuisaidia kamati kutekeleza majukumu yake. Kipekee na washukuru ndugu Pius T. Mboya, mkurugenzi idara ya huduma za sheria, ndugu Agnes Ivor Ndumbati NDC, mkurugenzi msaidizi idara ya huduma za sheria, ndugu Maria Mdulungu, katibu wa kamati, ndugu Ludoviki Ringia, ndugu Thuwaiba Jumbe Secretariat na ndugu Mainda Shaban kwa kuratibu vyema kazi za kamati na kuhakikisha kuwa taarifa hii inakamilika kwa wakati. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa naomba bunge lako tukufu likubali kujadili na kupokea maoni na mapendekezo ya kamati ili baada ya mjadala liazimie kuchukua hatua stahiki kwa kadiri litakavyoona inafaa. Mheshimiwa Spika, nasoma na azimio.
Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Hoja imeungwa mkono. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti alikuwa ananiuliza kama anasoma na azimio. Ndio linasomwa kwa sababu wabunge wanapokuwa wanachangia kwa mujibu wa kanuni zetu wanaweza kuwa na mapendekezo ya mabadiliko ya ili azimio. Kwa hiyo na lenyewe unalisoma alafu wabunge wanachangia sehemu zote mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Azimio la Bunge kuhusu adhabu kwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kwa kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge kwa kuwasilisha ushahidi kwa Spika na vyombo vya habari kabla Bunge haujaufanyia kazi. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Bunge letu linaongozwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za kudumu za Bunge ambazo tulizitunga sisi wenyewe kwa ajili ya kutuongoza katika kutekeleza shughuli za Bunge, na kwa kuwa sheria na kanuni hizo zimewekwa masharti kuhusu utaratibu wa kufuatwa katika kushughulikia masuala ya kibunge, na kwamba wabunge wanapaswa kuheshimu na kutii mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge, na kwa kuwa tarehe 4 Juni 2024 Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge alimtuhumu Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe mbunge kwa kusema uongo na amelipotosha Bunge kuhusu suala la upungufu wa sukari gap sugar na uagizaji wa sukari hiyo kutoka nje ya nchi. Hivyo Mheshimiwa Spika alimweleza Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kuwasilisha ushahidi ili kuthibitisha tuhuma dhidi ya waziri wa kilimo kwamba amesema uongo na amelipotosha Bunge ifikapo tarehe 14 Juni 2024. Kwa kuwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge aliwasilisha ushahidi huo bungeni tarehe 14 Juni 2024 na kisha kuitisha mkutano wa waandishi wa habari na kufafanua ushahidi aliowasilisha bungeni kabla ya spika na bunge halijaufanyia kazi. Na kwa kuwa tarehe 18 Juni 2024 kwa mamlaka ulionayo chini ya kifungu cha 84 kifungu kidogo cha pili na cha 4 kifungu kidogo cha kwanza na B, A na B na ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023 uliagiza kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge kushughulikia suala la vitendo vya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kutoa ushahidi aliyowasilisha kwako siku ya tarehe 14 Juni 2024, na kwa kuwa kamati ilichunguza na kumtia hatiani kwa kukiuka masharti ya kifungu cha 26D na E cha sheria ya kinga madaraka na hadhi ya Bunge sura 20 sura 296 na pamoja na kanuni ya 84 kifungu kidogo cha kwanza J na K ya kanuni ya kudumu ya Bunge toleo la Februari 2023 kwa kuwasilisha katika vyombo vya habari nyaraka alizoziwasilisha kwa Spika, kitendo ambacho ni utovu mkubwa wa nidhamu kwa Bunge na Spika, kudharau mamlaka ya Spika, kuingilia mwenendo wa shughuli za Bunge na kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Na kwa kuwa vitendo vya kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge vinaathiri na kuvunja heshima ya Bunge mbele ya umma na Watanzania, jambo ambalo ni kinyume na kanuni na sheria za Bunge. Hivyo basi, Bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Joelson Mpina apewe adhabu kwa mujibu wa kifungu cha 84 kifungu kidogo cha 3A ya kanuni ya kudumu ya Bunge za Bunge toleo la Februari 2023 ya kumtaka Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kutohudhuria vikao vya Bunge 10 mfululizo kuanzia leo tarehe 24 Juni 2024. Na kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba linakubaliana Kupitisha mapendekezo ya adhabu kwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kama ilivyopendekezwa na Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ilishaungwa mkono. Kwa hivyo ili azimio ni sehemu ya hoja yako. Asante sana.
Shukrani.
Waheshimiwa wabunge, taarifa imesomwa na mwenyekiti, lakini pia amesoma azimio ambalo limependekezwa kwa bunge na kamati, na kama nilivyosema awali, kanuni zetu zinaruhusu bunge sasa kuweza kujadili hoja hii pamoja na ili azimio, na pale ambapo maana niliona kama kuna minong'ono hivi, kwa hiyo tuzipitie kanuni zetu zinaruhusu sasa kutoa ushauri mwingine kwa bunge, kwa sababu utakachokuwa unasema utakuwa unalishauri bunge kama kuhusu adhabu, kama iwepo isiwepo, iongezeke ipungue, yote hayo yanakuwa yanaelezwa kwa sura ambayo ni mabadiliko kwenye azimio. Ninayo majina hapa ya wabunge walioomba kuchangia. Na utazama muda wetu pale umekwenda, lakini kwa ajili ya kutenda haki wabunge walioomba kuchangia hapa watapewa, kwa sababu azimio hili linamhusu mbunge kupata adhabu. Kwa hivyo huenda kuna mbunge ambaye angesema mimi ningechangia, pengine ningechangia tofauti, alafu mambo yangekuwa tofauti. Kwa hivyo nitatoa haki kwa wabunge walioomba hapa mbele kuchangia. Pamoja na hayo, waheshimiwa wabunge, tukubaliane kila mbunge atakayesimama kuchangia atachangia kwa dakika 5 na kengele itagongwa mara moja. Kwa hiyo muda wako ukiisha, ukishaniona tu nimewasha, we acha kuzungumza, kwa sababu la sivyo muda wa mwenzako utakuwa unautumia. Tutaanza na Mheshimiwa Livingstone Joseph Lusinde, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Mheshimiwa Tauhida Galos Cassian ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimshukuru Mungu kunipa nafasi ya kuwepo ndani ya bunge lako tukufu, lakini pili ni kushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, mara nyingi sana mtoto mchanga akilia mama humbembeleza, na wakati mwingine mama humbembeleza huyu mtoto mpaka kiasi cha mama mwenyewe kulia. Lakini mtoto huyo huyo aliyebembelezwa na mama akifikia darasa la 7 akaanza kudeka kama mwanzo, mama yule yule humchapa, na humchapa kwa nia ya kumrekebisha. Kwa hiyo aliyebembeleza mtoto ni mama na anayemchapa ni mama. Mara nyingi huwa hakuna mjadala kwenye jambo hilo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge Mpina ni kipindi chake cha 4. Kwa hiyo ni mbunge mkomavu, ameshiriki vikao vingi vya kuadhibu wabunge wenzake na wakati mwingi anazijua taratibu na sheria na kanuni za bunge. Mheshimiwa Spika, kuna wengine watajiuliza, ni kweli kwenye mchezo wa mpira wa miguu kuna adhabu zake, kuna kadi nyekundu ya moja kwa moja, kuna kadi ya njano alafu inafuata nyekundu, na ukienda kwenye jeshi kuna MP polisi wa jeshi, na ukija kwenye bunge kamati ya maadili ndio polisi ya wabunge. Bahati nzuri leo polisi ya wabunge ameletwa mbunge mwenzetu Mpina, amekiuka haki, maadili na madaraka ya bunge. Mheshimiwa Spika, hii imepelekea hata baadhi ya watu, tumemwona mwanasheria mmoja wa pale Mbeya akitumia nafasi hiyo hiyo ya Mpina na kuanza kumrushia maneno ya kejeli spika wetu, na kwamba eti anaomba radhi kwamba spika anatoka Mbeya. Hatukumchagua Tulia kwa sababu anatoka Mbeya, tulimchagua Tulia kwa sababu ya uwezo alio nao. Kwa hiyo kitendo alichokifanya mbunge kimepelekea baadhi ya watu kuanza kuingiza maneno ya kulidharau bunge na kumtukana Mheshimiwa Spika. Hili halikubaliki. Mheshimiwa Spika, mimi nashauri kwa kitendo hichi alichokifanya mbunge mwenzetu tena wa umri mrefu bungeni, tuchukue hatua kali za kumaliza ile adhabu, tusipunguze, tuweke ile ile 15 ambayo imetamkwa na tuachane na hii 10. Tukiweka 15 wabunge wengine hawawezi kurudia kufanya makosa ya wazi kama haya anayofanya Mheshimiwa Mpina. Na mimi ni mjumbe wa NEC, nikitoka hapa nitakwenda kumshtaki kwenye NEC. Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma atafuatiwa na Mheshimiwa Tauhida Galos Cassian. Mheshimiwa Mohamed Said Issa ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kunipa nafasi ya kuweza kuchangia hoja iliyoletwa mbele yetu. Mheshimiwa Spika, mimi ni mbunge wa awamu ya pili, lakini mheshimiwa ambaye tunamjadili hapa ni mbunge mzoefu, sisi tumemwangalia wakati hatujaingia humu ndani. Na Mheshimiwa Spika, wale wabunge ambao hawakuwemo bunge lililoisha la 11, Mheshimiwa Mpina alifanya kitendo kama hiki hiki cha kudharau bunge. Tumemsema bungeni, baada ya kutoka hapa akaenda kutushikisha adabu kule kantini. Tukaingia humu ikatajwa apelekwe maadili, lakini Mheshimiwa Ndugai, Mheshimiwa mbunge Ndugai akaomba radhi kwenye bunge tukamsamehe. Sasa hii imekuwa ni tabia Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, wewe spika wetu hapa ni mbunge na spika wetu unayeongoza mabunge ya dunia. Kukuchagua wale wazungu walikuveti vitu vingi ikiwemo na standard yako ya kutuongoza humu bungeni. Sasa kwa sisi ambao tuna wivu na hicho cheo chako cha kimataifa, tunakuona unafanya kazi nzuri, na mimi binafsi napendekeza twende kwenye 15. Lakini kwa nini Mheshimiwa Spika, nitaomba na vyombo vyetu vya serikali vitusaidie. Wako walioshiriki naye wamekaa Esperance pale, Esperance na CCTV waende wakachukue data pale, na wengine bado humu ndani. Mheshimiwa Spika, wamekaa pale na CCTV zipo zinaweza kutusaidia vyombo, wakaenda kuchukua ile taarifa ikaja ikakusaidia na wengine nao tukashughulika nao hata kwenye kesi za uhujumu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa kweli naungana na kamati kwa kitendo alichokionyesha ni cha kiungwana sana. Mawaziri kama Bashe, tuseme ukweli kwa haki ya Mungu, ni watu ambao tunatakiwa kuwalinda sana kwenye bunge hili. Mheshimiwa Spika, wakati hali ikiwa sukari shilingi 10,000 kwa sisi tunaotoka vijijini, kelele ilikuwa kubwa sana. Mheshimiwa Bashe, umetimiza wajibu wako na Mungu akubariki sana. Lakini ombi langu Mheshimiwa Spika, kanuni zetu zinaelekeza wazi, na sisi humu tumekaa kiungwana kwa kipindi cha miaka 4, sisi ni ndugu. Najua Mheshimiwa Spika, unaweza ukakaa na mtu humu ndani kumbe ana msongo wa mawazo. Mimi nakuomba Mheshimiwa Spika, pamoja na adhabu tutakayoitoa, lakini huyu ni mbunge mwenzetu, vyombo vyetu vinavyotuangalia sisi wabunge wamchunguze afya ya akili. Mimi sina hakika kama bado yuko sawa. Na Mheshimiwa Spika, anasema hivyo kwa sababu gani? Nilizungumza hapa siku ambayo Mpina anaenda kupima samaki kwa rura. Matendo aliyoyafanya kwenye uwaziri wake wa samaki, haki ya Mungu anamfuata mpaka leo kabisa. Watu walikufa na mimi mwenyewe nina ushahidi na yeye anafahamu. Umemchomea mtu mitego, achana na taarifa, wewe ni mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Achana na taarifa Mheshimiwa. Sasa Mheshimiwa Spika, nikuombe Mheshimiwa Spika, mtuhumiwa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kwa sababu ni uchangiaji na bunge bado halijaazimia adhabu kwa Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina, taarifa kwa Mheshimiwa Msukuma.
Mheshimiwa Spika, ananisimanga anachangia.
Haya. Mheshimiwa Msukuma, unaipokea taarifa hiyo?
Siipokei Mheshimiwa Spika, na bahati nzuri wewe ni mwanasheria. Wazee wa mahakama wanavyojigeuza kumshauri hakimu, mtuhumiwa hawezi kuingilia mjadala wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninakuomba sana, na hili ninamwomba ndugu yetu Mpina, pengine sisi ndo tunaweza kuwa msaada kwako. Tunaweza tukawa tumekaa hapa na mtu ana msongo wa mawazo, hajitambui, anafanya vitu Mpina. Wewe unajua kabisa kwamba umesubmit document kwa spika, siku hiyo hiyo unaenda kusoma. Yaani mimi kwa akili yangu ya darasa la 7 najiuliza, ulifanya makusudi kwa kumwona spika wetu ni mwanamke au ni nini? Kwa sababu mimi naamini kabisa ulifanya kitu unachokifahamu na confidence ya hatari, hata pamoja na kwamba ulikuwa kwenye kamati, lakini kwenye vijiwe confidence yako ni kama kwamba wewe uko above zero. Hii haiwezekani Mheshimiwa Spika. Mimi niombe twende na adhabu ya 15 ili liwe fundisho. Kuna wabunge wengine wanajifunza humu. Sasa masini ya mkifanya hivi, kwa kweli tunalizalilisha bunge letu. Na mimi Mheshimiwa Spika ni mneki, kesi ni ile ile, nikitoka hapa 30 tunaye tena.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Tauhida Gallos Kasiani atafuatiwa na Mheshimiwa Mohamed Said Issa. Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika,